La Yesu Kristo. Anayekuletea kipindi ni Apostle Barnabas Lagama wa makanisa ya Healing for All Nations. Tuko hapa Kakamega, hapa Skime Kenya Power, opposite former Bridge School. Ibada zetu zinaanza kila Jumapili saa 2 kamili hadi saa 4 ibada ya kwanza. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 mpaka saa 8 na nusu. Kwa hivyo njoo na Mungu wa baraka ataweza kukubariki. Nataka nishare neno la Mungu siku ya leo, kisha baadaye tutaweza kuomba pamoja na wewe, wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye una shida, wewe ambaye adui amekutesa, wewe ambaye unapitia hali ngumu, wewe ambaye umefungwa. Siku ya leo Mungu aingilie kati, akutende mema kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo Mungu amekusudia mema maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi hali, haijalishi unachopitia, Mungu anakwenda kutenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Wacha tuombe tunapokwenda kufungua kipindi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa masaa haya, asante kwa kipindi hiki. Naomba na kusihi utende mema Baba. Siku ya leo mtendee mema mtazamaji, ukapate kumwinua, ukapate kumbariki, ukapate kumtenda mema kwa jina takatifu la Yesu. Nataka nishiriki neno la Mungu, alafu wakati namalizia nitapatia watu wawili nafasi wapige simu, kisha nitaomba pamoja nao kwenye simu kwa utukufu na heshima ya jina la Bwana. Nataka na kwenda kuhubiri na kisha baadaye napokwenda kumalizia nitawapa watu wawili nafasi za kupiga simu, nitaomba pamoja nao na Mungu wa baraka atakwenda kuwabariki. Na pia nataka nishukuru wote ambao wanafuatilia kipindi hiki toka maeneo tofauti katika taifa hili. Asante kwa wale ambao mnasema kwa kipindi hiki mmepona. Asante kwa wale mnasema mmeinuliwa. Asante kwa wale ambao mnasema mmeokoka kupitia kwa programu hii. Mungu wa baraka awabariki kwa jina la Yesu. Asante hata kwa wale ambao mmefika kanisani mkasema mmetupata kwenye TV. Jina la Bwana litukuze na kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nisome kitabu cha Mariko mlango ni wa 3. Nitasoma mstari wa kwanza nikiteremka chini kidogo, kisha baadaye Mungu wa baraka atakwenda kutubariki kwa jina la Yesu Kristo. The book of Mark chapter number 3 and verses 1 downwards. Biblia yangu inanakili, akaingia tena katika sinagogi na palikuweko huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuua? Wakanyamaza. Akawakazia macho upande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akanyosha mkono wake, ukawa mzima tena. Mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherodi jinsi ya kumwangamiza. Baba, katika jina la Yesu naomba ukapata kusema nasi kama jinsi umekusudia. Bariki mtazamaji kwa jina la Yesu. Siku ya leo mfikie katika eneo la hitaji lake, mpe furaha ya kupokea neno lako kwa jina takatifu la Yesu naomba nikiamini. Bible inasema kwamba siku moja Yesu akaingia katika sinagogi. Alipoingia kwenye sinagogi, alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa na mkono uliopooza. Yaani Yesu akaingia kwenye sinagogi. Naomba siku ya leo katika maeneo ya ibada Yesu akapate kuingia na kusii mwana wa Mungu uliye hai katika ibada za watu wako siku ya leo ukapate kuingia kama vile ulivyoingia katika sinagogi. Naomba siku ya leo kwenye ibada zetu Yesu kapate kuingia kwenye nyumba ya mtazamaji huyu, ukapate kuingia kwenye kazi yake, ukapate Kuingia kwenye nyumba yake, ukapate kuingia kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema, Yesu, kwamba uliweza kuingia kwenye sinagogi. Naomba leo katika ibada zetu ukapate kuingia katika maeneo ya ibada, kila mahali katika taifa hili, kila mahali katika dunia hii, mahali pa ibada, mahali ambapo na kuabudu kwa roho na kweli. Naomba leo Yesu ukapate kuingia. Biblia inasema kwamba alipoingia pale kwenye sinagogi alipata kuna mtu ambaye ana mkono uliopooza. Kumbe kwenye ibada kuna watu wenye shida, kumbe kwenye ibada kuna watu wameonewa na shetani, kumbe kwenye ibada kuna watu ambao ni wagonjwa, kumbe kwenye ibada kuna watu ambao adui amelemaza maisha yao, amelemaza mili yao, amelemaza ndoa zao, amelemaza biashara zao, amelemaza kazi zao, amelemaza huduma zao. Biblia inasema kwamba akawepo mtu ambaye alikuwa hawezi, mkono wake ulikuwa umepooza. Jina la Bwana litukuzwe. Hivi leo naongea na watu ambao katika njia moja ama nyingine adui amelemaza mikono yao, amelemaza akili zao, amelemaza mawazo yao, amelemaza nyumba zao, amelemaza fedha zao, amelemaza elimu zao, amelemaza uzao wao. Biblia inasema kwamba Yesu alipoingia akamwona mtu ambaye alikuwa amepooza mkono. Na katika desturi, mtu ambaye alikuwa amepooza alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na ugonjwa wa kupooza, kwa hivyo angetengamana na watu wengine. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Yesu akamwona akiwa katika sinagogi, amekuja kuabudu ili hali ana shida. Kuna watu wengi ambao wakiwa na shida hawezi kwenda kanisani, ni kwa sababu ana shida, kwa sababu amekosa pesa hawezi kwenda kanisani, kwa sababu ni mgonjwa hawezi kwenda kanisani, kwa sababu ana upungufu hawezi kwenda kanisani, kwa sababu amehuzunika hawezi kwenda kanisani. Lakini angalia, mtu huyu alikuwa amepooza mkono, lakini moja kwa moja aling'ang'ana, akaenda akaingia kwenye sinagogi. Nataka ukapata kumwabudu Mungu. No matter your challenge, just worship God. No matter the challenge you are facing, just worship God in the spirit and in the truth. Kwa kama vile ambavyo mtu huyu alikuwa na upungufu, lakini bado alimwabudu Bwana, bado alienda kwenye kanisa, bado alienda kwenye ibada. Ana mkono umepooza, lakini mkono uliopooza haukuweza kumruhusu yeye kwenda kwenye ibada. Alikuwa na shida, lakini shida aliyokuwa nayo haikumzuia kwenda kwenye ibada. Aliweza kwenda kwenye ibada. Nenda kwenye ibada leo, no matter the challenge, maana kwenye ibada ndio kuna suluhisho, maana kwenye ibada ndio Yesu anakuja, maana kwenye ibada ndio uponyaji unatekelezwa, maana kwenye ibada ndio ushindi unaonekana, maana kwenye ibada ndio kuna kuinuliwa, maana kwenye ibada ndio kuna kupenya, maana kwenye ibada ndio ushindi unaonekana kwenye maisha ya mtu. Hiyo shida ya ndoa kwenye ibada itapona. Nataka tu, no matter the challenge you are facing today, naomba tu kwa jina la Yesu, ng'ang'ana ufike kwenye eneo la ibada, fike kwenye eneo la ibada, fike kwenye eneo la ibada kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba alipoingia kwenye eneo la ibada, akiwa kwenye ibada, akiwa na mwabudu Mungu, Yesu aliweza kuona shida ambayo alikuwa nayo. Siku ya leo, kila shida ambayo unapitia, naomba iwe wazi mbele za Bwana, naomba iwe wazi mbele za Mungu, naomba akapate kuona, akapate kukutendea, akapate kukujibu, akapate kukuponya, akufungue, akuweke huru kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba mtu huyu alikuwa na mkono ambao ulikuwa umepooza. Nisikie mpendwa, mkono wa mtu ukipooza, mtu huyu hawezi kufanikiwa, hawezi kufanya kazi kwa kuwa mkono umepooza. Nisikie mpendwa, watu wengi leo hawezi kuajiriwa kazi. Kwa sababu gani? Adui alipooza mikono yao, mikono yao ilipooza, hawezi kufanya kazi. Ukifanya biashara inaanguka tu. Ni kwa sababu gani? Mkono wako umepooza. Adui alifanya hila, adui alifanya hila, mikono ikapooza. Kwa hivyo unapogusa biashara, biashara haiwezi kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mikono yako imepooza, mikono yako adui ameipiga na roho ya kupooza.
Mikono yako adui ameipiga na roho ya kupooza. Kwa hivyo huwezi kufanikiwa, huwezi kushinda, huwezi kupenya. Ni kwa sababu gani? Mikono yako ina shida. Kila shida ambayo adui ameleta kwenye mikono yako, ili kwamba ukifuga mifugo haiwezi kukua, mifugo inakufa. Ukifanya biashara, biashara inaanguka, chochote unachoguza kinaharibika. Ukifanya ukulima haupati mavuno, haupati mazao. Kwa sababu gani? Mikono yako imepooza. Ukienda kazini unafanya mwezi mmoja, mwezi wa pili unafutwa. Ni kwa sababu gani? Mikono imepooza. Kila mahali unapokwenda haukubaliki, haukubaliki, haupokelewi. Ni kwa sababu gani? Adui alifanya hila, adui alifanya jambo, akaweza kufunga mikono, akaweza kuleta shida kwenye mikono. Mikono iliyopooza haiwezi kufanikiwa. Mikono iliyopooza ina shida za ajabu. Mikono iliyopooza ina tabu za ajabu. Mikono iliyopooza ina shida. Adui akasababisha mtu huyo ambaye alikuwa na mwabudu Mungu, lakini mikono yake akaweza kutuma roho ya kupooza, ikapozesha mikono. Siku ya leo watu wengi wanamwabudu Mungu, lakini mikono yao imepooza, lakini mikono yao imepooza, lakini mikono yao haiwezi kufanya kazi. Wanamwabudu Mungu lakini hawana kazi, kwa sababu mikono yao adui amewanyang'anya uwezo wa kufanya kazi katika mikono yao. Wakishika pesa haiwasaidii, wanashika pesa inapotea tu, wanashika pesa haiwasaidii. Hiyo pesa hawezi kadiria imefanya kazi gani. Kila pesa unaposhika haikusaidii. Biblia inasema kwamba baraka za Mungu zinatajirisha wala ziongezi huzuni, lakini mbona wewe ukishika pesa ni huzuni tu, ukishika pesa ni magonjwa tu, ukishika pesa ni tabu naziona, ukishika pesa lazima kwenye ndoa amani ikosekane. Shida ni nini? Shida ni kwamba mikono yako adui alituma roho ya kupooza, mikono yako ilishikwa. Kuna watu ambao pesa za mikono yao zilichukuliwa na watu wengine, ni watu wa familia, wakapelekwa kwenye uchawi, nyoka inalalia pesa zako. Kwa hivyo chochote unachofanya na pesa zako akifanikiwi. Watu wengine ni biashara zao, walichukua baadhi ya biashara, bidhaa unazouza wakapeleka kwa uchawi, wakafunga biashara. Unapofanya biashara haiwezi kupanuka, haiwezi kuendelea. Unauza ndio, lakini hauoni pesa. Shida ni nini? Ni kwamba adui alituma roho ya kupooza, mikono yako ikapooza. Chochote ambacho unafanya hakiwezi kufanikiwa. Hata wengine kwenye huduma mikono yao imepooza, kwenye huduma wanang'ang'ana, lakini hawafanikiwi. Ni shida ni gani? Shida ni mikono imepooza. Biblia inasema kwamba mtawekea watu mikono wataweza kupona, lakini mikono ikiwa imepooza haiwezi kuponya. Mpendwa, unatumika ndio, lakini hata ukiwekea watu mikono hawawezi kupona. Ni kwa kuwa adui alikunyang'anya ule uwezo wa mikono yako, uwezo wa utendaji, uwezo wa baraka, uwezo wa mafanikio, uwezo wa mafanikio, uwezo wa kuinuka. Ila leo kwa jina la Yesu nimekuja kuharibu kila ambacho adui amefanya kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, kama vile ambavyo Yesu aliweza kumponya mtu huyu, mtu ambaye mikono yake ilikuwa imepooza. Nami naomba leo kwa uwezo wa Bwana, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, hiyo mikono yako leo ikapate kupona, mikono ipone, upate kazi, mikono ipone, upate ndoa, mikono ipone, ufanye biashara, mikono ipone, ufanikiwe katika masomo yako, mikono ipone siku ya leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Napo naongea hivi, napohubiri siku ya leo, naweza kuona mtu ambaye ana shida na mkono wa kulia kuanzia kwenye bega, kuna shida kwenye mikono. Siku ya leo kwa uwezo wa Bwana na kwa damu ya mwana kondoo, na kutabiri na kutangaza, hiyo mikono leo ikapone, hiyo mikono ikapone, hiyo mikono ikapone. Napohubiri hivyo, naweza kuona mtu ambaye kila wakati kwenye mikono yako unajikuna kwenye mikono, unajikuna kwenye mikono, unajikuna kwenye mikono. Kisa na maana unadhani kana kwamba kuna pesa unakwenda kupata, ni pesa yako ilichukuliwa kwenye mikono yako. Toka wakati huo pesa ilipochukuliwa kwenye mikono, hiyo biashara haifanyi, na kila wakati ukitaka kupata pesa inakuwa ni vigumu, hawezi kupata. Kisa na maana mikono yako adui aliweza kutempa na pesa ya mikono. Ila nakuombea siku ya leo kwa uwezo wa Bwana, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ukapate kupona, ukapate kupona. Hiyo mikono ipone, hiyo mikono ipone, hiyo mikono ipone, hiyo mikono ipone kwa jina la Yesu Kristo. Shida na familia zimekuwa nyingi kwa kuwa mikono Ya watu iliweza kufungwa, kazi za mikono ya watu ziliweza kufungwa, biashara za watu ziliweza kufungwa kupitia kwa hiyo mikono. Nisikie mpendwa, mkono ukipooza, anything unayogusa inapooza. Ukishika, ukienda kulima, shamba linapooza. Ukienda kufanya biashara, biashara inapooza. Ukienda kufanya kazi, kazi inapooza. Nataka nitangaze kwa jina la Yesu kwamba ni kwa sababu ya mikono ndio maana uko jinsi ambavyo ulivyo. Hiyo mikono leo hii, naomba mahali ambapo ulipo, hiyo mikono leo hii ikapate baraka, hiyo mikono leo hii ikashike fedha, hiyo mikono leo hii ikakutajirishe kwa jina la Yesu Kristo. Kazi ya mikono yako leo ibarikiwe kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Nataka niombe na watu siku ya leo kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Kuna wale ambao tayari wanapiga simu, nataka niombe na watu wachache baada ya maombi haya, naomba na watu wachache ambao wanasema kwamba pasta, nina shida na mikono yangu, ili kwamba leo Mungu aingilie kati, akusaidie, akupiganie, akutetee, akushindanie kwa jina la Yesu Kristo. Mikono yako ipone, mikono yako ipone. Mikono ikipona, familia inapona. Mikono ikipona, ndoa inapona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Halo? Halo? Yes, mama. Nzuri sana. Yes. Yes. Yes, nakupata? Yes.
Watoto wako na shida sana.
Watoto, alafu jambo lingine?
Watoto wangu na mimi mwenyewe.
Nawe mwenyewe. Nataka nikuombea na pia nitaombea mji wako kwa sababu ya mafanikio.
Asante.
Chochote ambacho unafanya kinaleta huzuni, lakini sio mapenzi ya Mungu kwamba uhuzunike kwa kila jambo. Baba, namwombea mama kwa jina la Yesu. Ameomba ni kwa sababu ya maisha ya watoto. Naomba kwa jina la Yesu kwamba kila mtoto asiye na kazi apate kazi, kila aliyefungwa afunguliwe kwa jina takatifu la Yesu. Mfalme wa amani, yoyote ambaye ana tabu yoyote ile, ukaingilie kati na kumsaidia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, watoto wake, asiye na ndoa apate ndoa, asiye na kazi apate kazi, aliyefungwa afunguliwe kwa jina la Yesu. Naombea mji wake mzima, kila kifungo katika mji wake kikafunguke, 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 abarikiwe na kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Yesu mtende mema kwa jina la Yesu Kristo. Napongoja simu nyingine, nataka tuombe pamoja na wewe. Wewe ambaye unatazama kipindi hiki, nataka tu unyoshe mikono yako kama vile nimeonyesha mikono yangu hivi. Just stretch your hands. Bible inasema kwamba Yesu akamwambia nyosha mkono. Aliponyosha ile mkono, ule mkono uliokuwa umepooza ukapata kupona. Unaweza kunyosha mkono wako, unaweza kuguza TV kama inawezekana kwa jina la Yesu, na kama huwezi kuguza TV, just nyosha tu mikono yako kama vile ambavyo nimenyosha mikono yangu. Nataka nitamke neno la baraka juu ya maisha yako na juu ya mikono yako kwa jina takatifu la Yesu. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, kama vile nimenyosha mikono yangu siku ya leo, nataka nitangaze kwa jina la Yesu, natangaza kwa damu ya Yesu, natangaza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hiyo mikono ya mtazamaji kwa jina la Yesu Kristo ikapate kupona, ikapate kupona, ikapate kupona. Shida za mikono zipone sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu mtende mema kwa jina la Yesu Kristo. Mtende mema Baba siku ya leo Jehova, hiyo mikono ipone, hiyo mikono ipone, biashara hiyo ipone, mwili huo upone, hayo magonjwa kwenye mwili na yaamrisha leo, loose now, loose now, loose now, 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 be free in Jesus mighty name. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wangu, tenda watu wako mema kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyefungwa natangaza kufunguliwa kwako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Be free now, be free now, be free now in Jesus mighty name. Halo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo natangaza uponyaji wa mwili, uponyaji wa ndoa, uponyaji wa kazi, uponyaji wa biashara kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende mema makuu na maajabu kwa damu ya Yesu Kristo.
Halo? Halo?
Halo?
Halo, habari?
Halo?
Halo, nakupata na kusikia vizuri?
Nzuri.
Yes, unaendeleaje?
Mimi ni Margaret Andala Chisereni.
Yes.
Niko hapa hivi. Niko hapa hivi.
Nakupata?
Na niko mgonjwa tu kila wakati. Na ndoa yangu haisimami vizuri.
Yes.
Na hata familia yangu kila siku ni magonjwa tu, shida tu inaenda tu hivi. Biashara niko naye na haiendi vizuri.
Aha, pole.
Na ninahitaji uniombee kidogo.
Aya, shika tu simu hivyo nikuombee. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo.
Uniombee hata boma langu hivi.
Shika tu simu hivyo nikuombee uponyaji wa mwili na kila kitu.
Ombea boma langu hivi hata isimame vizuri, hata ndoa inaenda vibaya.
Shika tu simu vile umeshika hivyo na kuombea sasa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina takatifu la Yesu, nakabidhi mama mikononi mwako. Kila roho za magonjwa, kila misukumo kwenye mwili, out now, out now, out now. Be free, free, free in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. I declare total deliverance. Pona sasa, funguka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza boma lako nzima likapate kupona, watoto wako wapone, biashara ipone kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Pokea uponyaji mtimilifu juu ya mwili wako mzima, tokea utosi wa kichwa hadi nyayo za miguu. Pona kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Mungu wa baraka kubariki, akutende mema.
Asante.
Asante. Mahali ambapo ulipo haujaokoka, nataka ukapata kuokoka siku ya leo. Muujiza wa kwanza wakati ambapo mtu anapeana maisha yake kwa Yesu. Unapopeana maisha yako kwa Yesu, unaokoka. Unaanza chapter mpya ya maisha yako na ushindi mkubwa unaonekana na baraka za Mungu zinamiminika kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombe, sema: Bwana Yesu, siku ya leo nimeteseka katika dhambi, na kuomba leo Yesu uniokoe, unisimamishe kwenye uokovu. Roho za kurudi nyuma na kimya zikapate kushindwa kwa jina la Yesu. Leo naokoka nikiamini kwa jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa sababu ya huyu mtazamaji ambaye leo hii amekupokea kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Yesu, mponye moyo, mponye mwili, mponye kazi yake, ponye biashara yake na nyumba yake kwa ujumla. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Amen. Halo? Halo?
Hello, Luhya TV.
Yes, karibu.
Hello, Luhya TV.
Halo, nakupata vizuri?
Yes, nakupata. Huyu ni Dennis kutoka Kakamega.
Yes.
Nataka basi uniombee tu Mungu anifungulie milango zangu.
Yes.
Yes, anifungulie na maisha mema.
Asante. Kakamega unaishi upande gani?
Niko Kakamega side ya Rosterman.
Ya Rosterman. Sawa sawa, asante. Alafu pia
Yes.
Unaweza fanya nani, unaweza fanya uje unione one on one. Unaweza fanya mpango unaniona one on one on Wednesday, nakuwa na kipindi cha one on one ili kwamba unaweza kuja na kuambia shida inatokea wapi, kisha baadaye na kuombea. Nakuwa nabii wako na kuambia shida, alafu pia naharibu shida. Tunaomba na wewe, shida inaisha, unapata kazi na maisha yanakuwa sawa.
Asante mchungaji.
Asante, nataka nikuombee. Alafu pia ukiangalia kwenye TV pia utaona namba yangu.
Sawa, asante mchungaji.
Sasa nataka nikuombee kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Yesu, nakabidhi ndugu yangu mikononi mwako. Na bariki maisha yake kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Umtende mema.
Mapya na makuu, maajabu na miujiza kwa jina la Yesu Kristo. Alichokusudia adui kinyume naye, napata kuharibu na sambaratisha na kuteketeza kapate kushindwa. Baba, nabariki mikono yake, mikono yako hiyo ibarikiwe kuanzia leo. Naweka kazi kwenye mikono yako, naweka kazi kwenye mikono yako. Kila roho inayokutenganisha na kazi ikapate kushindwa kwa jina la Yesu. Leo hii pata kazi na ufanye kwa bidii, ufanikiwe na ubarikiwe kwa jina la Yesu, naomba nikiamini, amen.
Asante mchungaji.
Kanisa letu liko tu hapa Kakamega, hapa skimu ya Kenya Power.
Yes.
Yes, hapa nani Mali Bridge School ilikuwa opposite. Kanisa la mabati ya green juu na chini. Ukija pale pia utabarikiwa. Mungu amani akutende mema.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Amen. Wewe ambaye unaishi mji wa Kakamega, tunapatikana hapa Kakamega, hapa skimu ya Kenya Power, opposite former Bridge School. Njoo pale, kanisa linaitwa Healing for All Nations, uponyaji kwa mataifa yote. Njoo na Mungu wa baraka atakubariki. Nitakuwa pale personally kushare neno la Mungu na pia kukuombea, na tuna kipindi cha unabii pia. Nitakuwa pale personally kutoa unabii juu ya maisha yako, na ushindi utaweza kuonekana, baraka za Mungu zitaweza kudhihirika kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikuelekeze tu kama vile ambavyo ibada zetu zilivyo. Ibada zetu ziko kama jinsi ilivyo, kwamba every Sunday, kila Jumapili, ibada inaanza saa 2 hadi saa 8:30. Ibada ni mbili. Ya kwanza inaanza saa 2 mpaka saa 4. Ya pili inaanza saa 4 mpaka saa 8. Ibada za nguvu, uponyaji, ukombozi, uokovu na kinabii. Njoo usikie Mungu anasema nini kwa ajili yako. Alafu on Wednesday nakuwa pale binafsi for one on one meeting. Hapo kamera hakuna, ni mimi na wewe. Tunapata kuzungumza, nikwambie shida yako inatokana na nini, kisha baadaye tunaomba pamoja na ushindi wa Mungu unaonekana. Alafu Ijumaa ya mwisho wa mwezi nakuwa na mkesha, end month Friday. Friday ya mwisho wa mwezi nakuwa na mkesha, na kwenye mkesha huo unakuwa ni mkesha wa ukombozi, watu wanakuja all over, wanafunguliwa. Kwa hivyo unaweza fanya sehemu, unaweza amua kufanya hivyo, na unapokuja pia Mungu atakutenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa baraka nataka akubariki sana, akutende mema. Baada nimehubiri hivi, nitaleta wimbo wangu, ubarikiwe na wimbo huu, naye Mungu wa baraka akutende mema, akutende makuu kwa jina la Yesu Kristo. Tukutane kanisani, baada ya kutoka hapa tukutane kanisani, na Mungu anakwenda kukutenda mema kwa utukufu na heshima ya jina lake takatifu. Na pia naweza kupa namba yangu ya simu, unaweza wasiliana pamoja nami. Hii unapopiga ni my personal phone. Mtu mwingine hatashika, ni mimi tu nitashika, nitakuombea kwenye simu, nitakushauri kwenye simu, nitakuguide kwenye simu, nitakuombea wokovu kwenye simu, na ushindi utaweza kuonekana. 0726 26 3000. 0726 26 3000. Kama umebarikiwa na kipindi, tuma ujumbe mfupi kwenye hiyo namba, niambie pasta nimebarikiwa, ama pasta nimepona. Shuhudia Mungu amefanya nini. Kuna wengi wanashuhudia yale makubwa ambayo Mungu amewatendea. Kuna wengi ambao wamepona, idadi yao hata siwezi kueleza. Kuna wale wengi ambao wamefunguliwa, wengi sana pia Mungu amepata kuwainua, na pia kuna wale ambao wameokoka kupitia kwa programu hii. Mungu wa baraka akubariki. Tuonane next week muda kama wa leo, kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kipindi kitakuwa hewani, na Mungu wa baraka atakubariki. Mungu wa baraka akutende mema, Mungu wa baraka akuinue kwa jina la Yesu Kristo. Shalom. Amen.
Kakamega, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia, Busia. Luhya TV, imoni ey'Omuluhya.
Ala, nimeshinda! Nimenyakua mita na Lotto! Hey! Wa! Nimematch nambari 5! Nimeshinda 200K!
Nimeshinda! Nimematch nambari 3 na nimepata pesa!
Nimeshinda! Nimeshinda bonus shopping voucher!
Wewe unangoja nini? Changamuka, cheza Lotto, sio ndoto.
Oh yes!
Join the Lotto Money Train. It could be you.
Changamka, cheza Lotto.
Nyakua mita na Lotto every hour. Get into the Lotto Money Train and win big. Mara hii you win 20,000 times pesa zako. 50 bob inakushindia 1 million shillings every hour na up to 40 million shillings every day. Usiwachwe nyuma. Mamili ni moto moto na Lotto. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777000. Andika neno Luhya kama account name. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ubambe do na Lotto.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Je, una kazi zifuatazo na ungependa ufanyiwe bila kuharibu wakati na kwa ustahiki? Haya basi, kampuni ya Plumforce and Volt Express inayopatikana mjini Kakamega ina uwezo wa kufanya kazi zifuatazo: kuunda mabomba ya maji na mfereji, usafi wa ofisi, usafi wa majiji makuu yani towns, usafi wa nyumbani ikiwemo kuosha mazulia, seti ya sofa na usafi kwa ujumla, kuunganisha nyaya za umeme yani electrical connection and maintenance, kuunda umeme kutokana na miale ya jua yani solar energy, kubeba taka na kuzitupa panapostahili, kuzibua mabomba ya maji taka. Usiangalie kwingine, kampuni ni ile ile, Plumforce and Volt Express, kampuni maridhawa na yenye udhabiti kabisa. Kupata huduma zetu, tupigie simu kwenye nambari 0794345245, 0794345245. Kampuni poa ni Plumforce and Volt Express for reliable services.
Yeah, I take this opportunity to welcome all the residents of Kakamega, the Western region, and the nation at large to the upcoming agricultural show that will take place on the 12th and up to 15th of June at the Kakamega Showgrounds. The agricultural show of the Western Branch is giving you an opportunity to sample some of the products, services, and sustainable innovation solutions which are very useful in tackling the effects of climate change. This year's theme is promoting climate smart agriculture and trade initiatives for sustainable economic growth.
Luhya TV. Imoni ya Baluhya.
Engako, wayanza eshing'ang'ara sha Luhya Television? Wenya okhuchendera halala nefwe nokhuba mwanachama weshiama eshikhongo zaidi Ebuluhya eshamanyikha kama Luhya Television Association, eshireranga halala mashabiki kosi. Eliokhuranga, kenya obe shabiki namba 1 wa Luhya TV.
Khuwambana alala, khwitse mushiama shia Luhya TV.
Eshiama shitsa khukhumbakha, shilakhuyinia hasi, shikhuyire hamukulu. Esie bopere tsa mbu orio khulwo khwitsa. Khubusia balia bosi abashili mutsindolo, babushe beyunge mushiama.
Mwiyunje khukhole ninenyu halala. Na tsikaunti tsindi etsia Busia, Bungoma, Trans Nzoia, Vihiga, khubalanjirisia mwitse khube mu umbrella ndala, shichira khuba mu umbrella ndala, khwitsa khuba nende amani. Obulala bwa makhono khuba alala, bwitsa khuchira ekasi ibe inyangu. Eshindu shiwakhayirwa okhukhola noli wenyene, nokhuba mushiama, shitsa khuba eshirahisi.
Neko, manufaa kokhuba mwanachama nokhuchenda halala mu Luhya TV Association ni shina?
Khukhonyananga tsitabu, bakhonyananga bakhunyoli likhutsa, nikhuli nende bulwale, khusominya bana, ne khulolanga nako maendeleo khwali khwarikala nyima menyi bandu Baluhya.
Vihiga County, Bungoma, Kakamega, Busia nende Trans Nzoia. Mbo khwipanjire kabisa.
Kakhabanga mbu enywe mushikonanga tsindolo, emubolere ngari mubushe, khwitse khwiyunje alala.
Na kila sub county itakuwa na mradi ambao wanafanya.
Khung'asinjia khusumule, na buli member yesi wenya khuba Luhya TV, registration tsibero, khwitsa khubanyolanga mubikundi.
Buli shabiki ouli memba wefwe, khulachenda halala mukalondakhwo, mubulimi, mumasomo, okhuchakia obukhala, obusirishi, okhukhonya abana bali